Kana nasu ummatan wahida faba'atha Allahu an-nabiyyin mubashirina wa mundhirin wa anzala ma'ahumul kitaba bilhaq liyahkuma baina an-nasi fima ikhtalafu fihi wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum bayyinati baghyan bainahum fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaq biidhnihi wallahu yahdi man yasha ila siratin mustaqim.
Aha. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena ametujalia siku nyingine ya leo kwa ajili ya kuendeleza mada zetu mbalimbali, kwa ajili ya kufundishana, kwa maana leo watu wengi sana wamepotea, na kupotea kwa mwanadamu itampelekea mpaka aingie katika moto wa Jahannam. Na ndiposa katika Biblia kidogo ndugu yake Yesu bimana Yakobo katika ile sura ya 5 anasema kwamba ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli, kisha akapatikana mwingine akamlegeza katika kweli, jueni kwamba yule amlegezaye katika kweli hata akaacha dhambi zake atakuwa ameokoa roho yake pamoja na mauti. Kwa hivyo hapa tunajaribu kuwaleta wanadamu waelewe hasa sababu gani Mwenyezi Mungu kawatuma manabii na mitume, kwa sababu kuna wengine wanaodai kwamba Mungu kawaleta manabii wache wafe kwa ajili ya dhambi ya mwingine. Mathalan, kama tunavyoendeleza mada bado ni ile ile, je, Yesu kasulubiwa au Yesu kauawa? Kwa sababu tumeelezea katika sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, na alhamdulillah leo tukiingia katika sehemu la nne tunaenda kuangalia sasa hivi kweli lengo na makusudi Mungu alivyomtuma Nabii Isa ibn Maryam ilikuwa ni lengo gani? Ama lengo la Mwenyezi Mungu kuwatuma kuwaleta manabii na mitume ilikuwa na malengo gani? Sasa lengo kubwa tunaisoma katika kitabu cha mwisho, maana kitabu The Last Revelation ambao ni Qur'an, sura ya pili aya yake ya 300, amini aya yake ya 213. Hapo ndio tunapata sasa mwelekezo kwa nini Mwenyezi Mungu aliwaleta hao manabii pamoja na mitume. Kazi yao ilikuwa ni nini? Je, ni kuja kufa kwa ajili ya wanadamu? Mungu anasemaje, msomaji wangu?
Kitabu cha Qur'ani Suratul Bakara aya 213.
Inasemaje? Ehe.
Kitabu kinachoanza na jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Inasema hivi: kana nasu ummatan wahida faba'atha Allahu an-nabiyyin mubashirina wa mundhirin wa anzala ma'ahumul kitaba bilhaq liyahkuma baina an-nasi fima ikhtalafu fihi wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum bayyinati baghyan bainahum fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaq biidhnihi wallahu yahdi man yasha ila siratin mustaqim.
Aha. Aha. Soma kwa Kiswahili.
Inasema hivi: watu wote walikuwa wa dini moja
Walikuwa na njia moja au dini moja.
ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakakhitilafiana.
Ehe. Endelea. Wakawa na itilafu, watu wakaitilafiana, walikuwa na njia moja, yaani umma wote ulikuwa ni njia moja. Endelea.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao
Basi kwa hivyo kusudi la Mwenyezi Mungu kuwaleta manabii, akawaleta manabii na mitume watoa habari nje.
njema, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina ya watu katika yale waliokhitilafiana.
Endelea msomaji. Na pamoja nao ehe. Ehe. Sasa kuna watu wameitilafiana hapa. Sasa tunatumia vitabu ili vipate kuhukumu. Endelea.
Na hawakukhitilafiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu hivyo baada ya kuwafikia hoja zilizo wazi.
Sasa hapa unaona, kwa hivyo kuna watu waliitilafiana, na mmoja katika watu ambao kwamba wameleta hoja zingine, maneno hayo hayo kwenye Qur'ani pia yanapatikana katika kitabu cha Mhubiri 7:29. Utaipata tu vile pale pale. Hayo maneno hapo. Wanadamu wote walikuwa na njia moja. Mungu aliwaumba wanadamu wakiwa kidogo kidogo wako sawa sawa, kisha wakawa wameitarafiana.
Na sababu moja ya kuhitilafiana ndio ukaona kuna watu wanasema Yesu kafa msalabani, wanasema kwamba ili upate uzima wa milele lazima uamini msalaba, yaani uamini kwamba Yesu kafa msalabani akafia dhambi zako, ili ukiamini namna hiyo, uamini mambo zingine, utakuwa umepata uzima wa milele. Unaona, katika hiyo Mhubiri 7:29 unasema kwamba tazama, nimeona Mungu alimuumba mwanadamu mnyovu, he was an upright man, lakini huyu mwanadamu akafumbua mambo mengi ya ujauri, yani ya ujanja. Anasema hivi, anasema hivi. Kitabu ni Mhubiri 7:7 ngapi, msomaji? Haya, tunapata Mhubiri ko hapo baba Mithali, kisha tunapata Mhubiri ko hapa
Mhubiri
7:29 soma.
7:29 inasema hivi, kwa wale wenye kusikiza maandishi ya kitabu cha Biblia.
Nasemaje? Nasemaje? Na 9.
7:29. Tazama, tazama hili tu nimeliona,
Biblia inasema tazama ili tu nimeliona
Mungu amemfanya mwanadamu mnyoofu,
Mungu alimfanya mwanadamu mnyofu, alikuwa na njia yake ilikuwa straight.
lakini wamebuni mavumbuzi mengi.
Lakini wamefuni mafumbuzi mengi, yani wameleta hoja mingi. Ndio maana pale Korani ikasema kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemua nani? Masihi Isa ibn Maryam.
Isa Maria
Kwa hivyo ni watu wameleta hiyo. Kwa hivyo ndio Mungu anasema kwa ajili ya kusema kwao, sio Mungu kasema. Ndio maana unasikia kwamba wamevumi, yani wameleta mfumo, wamefumbua wakasema.
wamevumbua.
Ndio Mungu anasema kwenye Qur'ani kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walipapashiwa mtu mwingine wakamtani Nabii Isa ibn Maryam. Sasa tunaposoma aya kama hizi kama Waislamu kwenye Qur'ani, huwa tunasema sasa wacha tuweke Qur'ani chini kwanza kidogo, tuanze kufanya utafiti ndani ya Biblia kweli, kwa sababu hii imesemwa ndani ya Qur'ani. Kuna watu waliosema, hao watu ni kina nani? Hapa rasmi ndio tunaanza kwanza tujue kwamba hao watu ni kina nani. Kwanza msomaji, kwa sababu ya muda na wakati, tuende haraka haraka katika Yohana 11 kuanzia 49 pale, tuangalie sasa, uende mpaka 53. Tuangalie kwanza kuna kitu ambao kilifanya mpaka hao watu walete hizo hoja kwamba Yesu kawawa, anzia 49 kwa sababu ya muda.
11:49 inasema hivi, kwa wale wenye kusikiza maandishi, mtu mmoja miongoni mwao Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, yani makutano, akawaambia ile baraza la mawaziri, akaniambia ndio mzuri.
Nasemaje? Makutano ama anzia 47 kwanza.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini?
Wanasemaje?
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi sana.
Kwa hivyo ni watu walikaa chini kwanza, wakati kazi aliyokuwa anaifanya Bwana Yesu. Sasa wakafanya wakasema, jamani, tuwafanya nini? Huyu mtu ambaye ni Yesu anafanya ishara mingi, endelea.
Tukimwacha hivi watu wote watamwamini,
Tukimwaja hivi watu wote watamwamini.
na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu. Mtu mmoja miongoni mwao aitwaye Kayafa,
Mtu mmoja miongoni mwao aitwaye Kayafa
aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, nyinyi hamjui neno lolote.
akawaambiaje? Hamjui neno lolote nyinyi, hamjui, hamjui, you don't know anything, hamjui.
You don't know anything. You don't know anything. Hamjui neno, nyinyi hamjui neno lolote, wala hamfikiria kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa nzima.
Afe kwa ajili ya watu wala lisiangamie taifa zima.
Na neno hili na neno hilo
Tulia kwanza. Kwa hivyo anasema yani lazima mtu mmoja hafe, afadhali mtu mmoja hafe ili walinde taifa lao. Kwa hivyo hao watu walifanya njama ya kumua Bwana Yesu ili kufanya nini? Ili taifa lao lifanye nini? Lisiwe mateka na taifa la Kirumi. Unaona? Kwa sababu walikuwa wamefanya njama la kuvamia ile,
wangeondolewa kwa mamlaka
unaona, kwa mamlaka katika ile utawala. Sasa walikuwa wanaogopa, wakasema afadhali huyu Bwana Yesu afanye nini? Hauawe kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya taifa
Sasa pale kuweka hii mkataba, walipoweka hiyo fikra, ndio wakaanza kuwatuma maaskari. Wakasema sasa enda mkafanya nini? Enda sasa mtafute yeye, mfanye nini?
mkamkamata.
Mumkamate, mtumletee. Sasa rudi katika hiyo Yohana, rudi katika 7:25. Sasa tuendelee, tuone sasa itakuwa namna gani.
7:25 7:25 kitabu cha Yohana inasema hivi, inasema Basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je, huyu siye wanamtafuta ili wamuue?
Inasemaje? Sasa sikiza, Wayahudi tayari wametoa nini? Wametoa ile rahani, yani notice kwamba Yesu afanye nini?
Auawe.
Kisha wametoa maaskari, wamewatuma waende kumkamata Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Na yeye kwa sababu alikuwa mjanja, akawa sasa hawezi kuhubiri karibu, akawa anatembea kule mbalimbali.
Ndio.
Sasa alipokuwa akihubiri, wale watu wa Yerusalemu wakamuona, kwa sababu kulikuwa na notice imekuwa published kwamba Yesu akionekana afanye nini?
Ndio. Ndio. Ashakamatwa.
Akamatwe na auawe. Sasa Wayahudi wale watu walipomuona wakasema nini? Msomaji endelea sasa.
Wakasema, je, huyu siye wanamtafuta ili wamuue?
Kwa hivyo ilikuwa ni something was published. Kila mtu alikuwa amesha juu.
Na kumbe anena waziwazi, wala hawamwambii neno.
Wala wamwambii neno, endelea.
Yumkini hawa wakuu wanajua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo, lakini huyu twamjua atokako, bali Kristo atakapokuja hakuna ajuaye atokako.
Endelea kabisa. Huyu twamjua, endelea.
Basi Yesu akapaza sauti yake hekaluni akifundisha na kusema, mimi mnanijua nitokako, mimi mnanijua nitokako, mnanijua nitokako, na huko nitokako mnakujua, wala sikuja kwa nafsi yangu, ila yeye aliyenipeleka.
Akisemaje? Tulia. Kwa hivyo Bwana Yesu baada sasa kusikia zile hoja kwamba kuna watu wanamtafuta ili wamuue, anawaelezea vile hali yake ilivyo. Unaona? Baada sasa kuwaelezea Bwana Yesu, kuna matokeo mengine fulani kidogo ambayo Bwana Yesu sasa anaenda kuwaambia nini? Kwa sababu ripoti imeshafikia baraza la mawaziri pamoja na wale maaskari.
Ndio, ndio.
Sasa nenda katika hiyo Yohana 8 anzia 23 pale chini sasa tuangalie kulikuwa kunatokea nini sasa.
Yohana 23 inasema hivi, 23 kwa wale wenye kuandika na kusikiza maandishi ya kitabu cha Biblia.
Nasemaje?
Akawaambia, nyinyi ni wa chini, nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Akawaambia nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hivyo naliwaambia kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Analiwaambia kwamba Sasa Yesu anawaambia wale ambao kwamba wamekuja kumtafuta ili wakamkamate, nyinyi ni wa chini, mimi ndio wa nani?
Wa juu
Sasa msiposadiki mtakufa katika nini?
dhambi zenu.
Kwa hivyo anawaambia wale ambao kwamba wanatafuta, mtakufa katika dhambi yenu. Ukirudi katika 21 pale, anawaambia wale watu kwamba nyinyi mtakufa katika dhambi zenu. Sasa pale wanahojiana moja kwa moja.
Yaani hata ana maana hata bebea mtu dhambi.
Unaona? Wanahojiana moja kwa moja, unaona? Wanahojiana na moja kwa moja na Bwana Yesu pale. Sasa walipokuwa wakiojiana moja kwa moja, sasa tunaona hiyo mjadala ilikuwa ni mrefu, hatuwezi kusoma yote. Sasa ili tupate kilicho kilitendeka pale, si wamekuja kumkamata. Wamefanya nini? Wanahojiana na yeye. Ukienda sasa nenda katika 12:38 sasa. Sasa hao maaskari anamwambia sasa 31.
12
I mean 36 mpaka 38.
12:36.
Sasa wanahojiana wale maaskari wamekuja kumkamata, anawaambia nyinyi wa chini na mimi ni wa juu. Unaona, nyinyi mtakufa katika dhambi zenu.
Zenyu.
Sasa baada ya hapo sasa kile kilichotendeka.
Inasema hivi, maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru.
Endelea. Endelea.
Hayo aliyasema Yesu.
Akamwambia wale maaskari Bwana Yesu.
Hayo aliyasema Yesu. Akaenda zake akajificha wasimuone.
Akaenda zake akafanya nini?
Akajificha wasimuone.
Wasifanye nini? Sasa walimuona na wapi? Walimpata wapi ili wamuue sasa? Kwa sababu yeye imesema namna gani? Akanena hayo, akaenda zake akajifanya nini?
Akajificha wasimuone.
Wasifanye nini? Walimuonea wapi? Ama alikuwa ni watermelon?
Haijulikani.
Wende kawa walipita katikati yao, wasifanye nini?
Na swali ni je, Yesu alikuwa anajua kujificha?
Sasa hapo ndio swali. Yeye anasema alipowaambia wale maaskari mtakufa katika nini?
Katika dhambi zenu.
Mjadala ni mrefu, ukisoma 12 karibu yote utaona vile alikuwa na wajirani nao. Unaona? Akawaambia. Lakini sasa alipoenda akajificha, ndio sasa utaona pale katika Mathayo 20 ngapi? Mathayo 26 pale. Sasa pale ndio utakuja kupata hoja vituko. Ama unaona? Sasa ama Yohana 17 aya yake amini 18:1. Alipoenda akajificha, kuna mahali alikimbia. Lakini kuna jamaa mmoja mjanja, mwanafunzi wake, naye alikuwa anajua wapi Bali alikuwa anaenda kujificha.
Hapo mahali anajibicha.
Hebu soma 18:1.
18:1. Alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kediro.
Sasa unasikia alipokuja sasa kusema yale akajificha, ina maana yeye atoka na wanafunzi wa, lakini wale hawakufanya nini?
Baki pake.
Hawakumuona.
Ndio.
Ndio anasema alipita katikati yao, lakini hawakufanya nini?
Hawakumuona.
Hawakumuona. Akaenda wapi?
Katika kijito ng'ambo ya kijito Kedero.
Kumbe bahari alikuwa amejificha, alikuwa anaenda upande ile.
Kedironi.
Unaona, alijificha kada mahali ingine. Endelea.
Palikuwapo bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda Iskariote, yule aliyetaka kumsaliti, alipajua mahala pale.
Naye Yuda Iskariote. Kumbe Yuda alikuwa amejua nini?
Mahala pale anapajua,
Mahali Yesu ameenda kujificha. Unaona sasa, Yesu ametoroka kwa wale watu, ameenda kujificha. Sasa Yuda naye kwa sababu ni mwanafunzi wake, kumbe alikuwa amefanya nini? Alikuwa anajua. Ndio sasa alipopajua pale akawaletea nini? Akaanza kumsukuma nini?
Akaja na askari.
Akaanza kumsukuma wale basika. Lakini kabla hajafika hapo, kabla hajafika kwenda kujificha pale nyuma, kuna kitu moja ambayo kwamba aliwaambia wa maskari. Kuna kitu moja aliwaambia nini?
Askari
Aliwaambia maskari. Rudi katika hiyo 8:40 Yohana. Usikie vitu aliwaambia.
8:40.
Kuna kitu aliwaambia ndio aende kujificha.
Ndio 8:40. 40 inasema, kwa wale wenye kuandika na kusikiza maandishi, inasema hivi: lakini sasa mnatafuta kuniua mimi.
Inasemaje? Unasikia sasa? Yesu anawaambia sasa mnatafuta kufanya nini?
Now you want to kill me. Mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli.
Mimi? Yesu anawaambia watu, jamani, nyinyi mnanitafuta kuniua mimi Bwana Yesu, mtu ambaye niliwaambia iliyo kweli.
A person who has been telling you the truth.
The truth.
Niliyoisikia kwa Mungu.
Nilisikia kwa Mungu.
Niliyoisikia kwa Mungu.
Ni kweli
Ibrahimu hakufanya hivyo.
akufanya hivyo. Endelea.
Ibrahimu hakufanya hivyo.
Umeruka, endelea, rudi juu kwanza.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye niliwaambia iliyo kweli, niliyosikia kwa Mungu.
Mnanitafuta kuniua. Mtu. Niliposikia kwa Mungu. Hapo sasa.
Mwisho wa kunukuu.
Niliposikia kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa hivyo Yesu anawaambia mnataka kufanya nini? Kuniua mimi.
Kuniua mimi.
Kwa hivyo sio haikuwa nia ya Mungu Yesu awawe.
Ndio.
Haikuwa mpango wa Mungu Yesu kufanya nini?
Kwa
Ilikuwa ni mpango ya wanadamu. Ndio Yesu sasa anawaambia nyinyi mnanitafuta kuniua mimi, mtu niliwaambia iliyo kweli.
Kayafa.
Kwanza tena hapa kuna kipengele ambao kwa wale wenzetu wanaosema Yesu ni Mungu, yeye mwenyewe amesema mimi mtu niliwaambia iliyo kweli, the truth.
A person who has been telling you the truth.
Niliposikia kwa Mungu ndio nawaambia jamani, sasa mnafanya njama ya kuniua mimi. Sasa kawaambia ikiwa mnafanya njama ya kuniua mimi, hiyo sio mpango wa Mungu, ni mpango wa nani? Leta katika 44.
Hiyo hiyo andiko 44.
Hiyo hiyo. Tusikie sasa hiyo mpango ilikuwa ya nani?
44. 44 inasema 44, kitabu cha Biblia Yohana 8:44.
Inasemaje? Yohana 8:44 sasa. Huo mpango Yesu alisemaje? Wa kuuawa kwake ilikuwa mpango wa nani?
Inasema hivi,
Inasemaje?
kitabu cha Biblia, ninyi ni wa baba yenu, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Nyinyi ni wa baba yenu nani? Kwa hivyo anawaambia wale wamekuwa na hiyo fikra kwamba Yesu anataka kuuawa, baba yao ni nani?
Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda, ndizo mpendazo kuzitenda.
Endelea sijini kidogo. Na tamaa za baba yenu Ibilisi. Endelea msomaji. Gustenda. Endelea.
Yeye alikuwa muuaji, yeye alikuwa ni muuaji tangu mwanzo, tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli.
Yeye alikuwa nani? Tangu. Endelea. Akusimama katika kweli.
He never stood in the truth.
Yesu anasema nyinyi ambao kwamba mnafanya njama ya kuniua nyinyi, hiyo ni mpango wa nani?
Wa baba yao Ibilisi,
Kwa sababu yeye alikuwa muuaji na tamaa zake ndio mnafanya nini?
ndio
Kwa hivyo nyinyi mnafuata njia ya nani?
ya baba yenu Ibilisi, hakusimama katika kweli,
Ya baba yenu Ibilisi. Ndio naona katika pia kwenye Qur'ani utapata kwamba hata Mtume Muhammad alikuwa amepangiwa njama kuuawa.
ndio.
Ukisoma katika Qur'ani sura ya 8 hata sura ya 8:30 kama sikosea, utapata pia hao wale Wayahudi hivyo hivyo tu walikuwa wamepanga nini?
Wamakaru
Walikuwa washapanga tayari njama ya kufanya nini? Kumwangamiza Nabii Muhammad. Unaona? Soma sasa Qur'ani 8:30. Utapata hiyo mpango pia ilikuwepo.
8:30
Ilikuwa ni watu wanafanya njama. Hebu sikia tena hapo.
inasema bismillahir rahmanir rahim, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaktuluka au yakhrijuka wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin.
Endelea. Soma kwa Kiswahili sasa.
Bismillah, inasema hivi, nakumbuka Nabii Muhammad walipokufanyia hila wale waliokufuru ili wakufunge au wakuue.
Endelea. Walipokufanyia hila. Dhuria, yani mada safi. Hata manabii wote ilikuwa ni sababu gani? Walikuwa wanapangiwa njama na watu. Yesu kafanyiwa njama hauawe. Hata Mtume Muhammad kafanyiwa njama, mpaka Yesu mwenyewe amewalani, amesema hey Yerusalemu uwawaye nani? Manabii. Unaona? Kwa hivyo ilikuwa watu wote waliokuwa wamesimama na Mungu walikuwa wanafanyiwa njama ya kufanya nini? Ya kuuawa. Unaona? Kwa hivyo sio Bwana Yesu mwenyewe alikuwa amefanyiwa njama ya kuuawa. Hata Nabii Muhammad hapa tumeambiwa walipofanya ile ya kufanya nini? Hebu endelea msomaji usikie.
Inasema na pia maelezo yake imeeleza vizuri.
Ehe. Eh.
Inasema hivi, ili wakuue au wakutoe kwa ajili wakutoe kwa hali mbaya katika Maka, na wakafanya hila zao barabara, na Mwenyezi Mungu akazipindua hila hizo, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa kupindua hila za watu wabaya.
Eh. Mhm. Mm. Ehe. Eh, ehe. Eh. Hivyo hivyo. Mm. Very good. Na Mwenyezi Mungu fanya nini? Ni mbora
Na Mwenyezi Mungu khairu makirin, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa kupindua hila za watu wabaya.
za waofu. Sasa yale maneno usifunge hapa. Twende katika kitabu ni Methali 11:8. Tuangalie sasa hiyo ila vile vile Mungu anapendua sasa. Je, Qur'an inasema uongo ama inasema vizuri? Najua lazima watu waje nini msomaji? Lazima watu wasome 18 aya yake ya 11 aya yake ya 8. Tuone sasa. 11:8 inasemaje?
Methali inasema hivi, kitabu cha Biblia Methali 11 aya andiko la 8 inasema hivi, mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu muovu ataingia badala yake.
8. Mwenye haki na mtu mwovu, ndio Mungu akasema anapindua ile za wao. Unaona?
Vice versa, na mtu muovu anaingia badala yake.
Inakuwa ni sacrifice.
Ni kama Waarabu wanasema, man hafara hufratan li akhihi waqa'a alayhi, mwenye kuchimbia mwenzake shimo yeye ndio hutumbukia.
Ataingia. Unaona sasa. Kwa hivyo Qur'an imesema wazi wakafanya ila kumuua Nabii Muhammad na yeye, lakini Mungu anasema anapindua uovu wao.
Hila zao.
Kwa hivyo Bwana Yesu kwa sababu pia alikuwa ni mcha Mungu, naye Mungu akapindua ile za wale waofu. Unaona? Sasa waofu ndio waliingia pale, ndio Mungu akasema kwamba awalipapaishiwa mtu mwingine.
Kwanza huyu ni mtu mmoja, si wengi hapa, dhamiri hii singular. Na mtu muovu ataingia badala yake, ataingia badala yake.
Uingia. Kwa hivyo ingia sio sasa ndio Mungu anasema sasa ndio walibabaishiwa mtu mmoja. Kwa hivyo ilikuwa ni Yesu na mtu mwingine. Na hapa imesema mtu mwovu ingia badala ya, kwa hivyo ni 2 kwa 2.
Baki. Na kumbuka kuna andiko mwalimu, kabla hii kuna andiko inasema, Yesu anasema kwanza alitoa notice, ole wake atakayemsaliti mwana wa Adamu atajuta, heri asingezaliwa.
Asingezaliwa. Unaona?
Atakayefanya dhubutu kumsaliti mwana wa Adamu.
Atakaye msaliti mwana wa Adamu, ili asingezaliwa.
Na sasa majuto yake ndio haya, majuto yake anaingia badala, mashallah,
Hapo anaingia badala yake. Sasa unaona katika kama hizo ndio maana yake Waislamu tunasimama kidete kwamba Yesu hata kama ni bahati mbaya hakufika kwenye msalaba, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi wacha mcha wake afanye nini?
adhulumiwe ama adhibiwe apate adhabu.
Sasa turudi sasa kwenye Biblia kwa sababu kuna changamoto, tusiende mbali sana. Andiko ya mwisho, hawa ambao kwamba wanaodai kwamba Yesu kawawa kwa imani yao, twende na imani yao kidogo, sio?
Ndio.
Nisomee Luka 19 aya yake ya 14. Natoa andiko mbili tumalizie, tuwaachie hapo sasa wenyewe watupange sasa, watuelezee.
Ni kweli, ni kweli. Luka, kitabu ni cha Luka ngapi?
Yohana 19 19:14 kabla hujarudi Luka.
Yohana 19:14. Haya, inasema hivi, nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka, yapata saa sita, yapata saa sita, yapata saa sita, akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu. Basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe.
Muondoshe, muondoshe. Subiri hapo kwa sababu ya muda. Ilikuwa saa ngapi?
Yapata saa 6
Saa 6. Yesu yuko wapi?
msalabani, kwa mahakamani, ndio
Mahakamani. Ako kwenye chemba anahukumiwa. Tunaenda na imani ya Wakristo, tunaenda na imani ya imani yao.
yao
Yaani tunasema tuende tuseme kwamba imani yao inasema kasulubiwa. Kwa hivyo tunaenda na imani ya Wakristo. Wanasema kwamba saa 6 Yesu yuko wapi? Kotini, anasomewa mashtaka.
iko kotini mashtaka.
Nenda katika Marko 15:23.
Kitabu ni cha Marko.
Tuone sasa, ili Wakristo wale ambao wanatazama katika hii video watuambie, jamani, mtuambie ni Yesu yupi sasa ambao tunaongelea habari yake hapa.
Haya, Marko 15
20 na
na 3.
23.
Umesema 23.
Hapa 23.
Nianzie hapa 23. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane, Asipokee.
Endelea.
Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake,
Sasa hapo tunaona kwamba kwa mujibu wa imani ya Wakristo, tunaongelea sasa hapa kwa mujibu wa imani ya hii Biblia ya maandiko kwamba Yesu amepewa mvinyo uliotiwa manemane asiupokee. Endelea.
wakamsulubisha,
Inasema wakamsulubiza.
wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura kila mtu atoe nini. Basi ilikuwa saa 3 msalabani,
Ilikuwa saa ngapi? Yesu yuko wapi? Na Yohana anasema saa 6 Yesu yuko wapi?
kotini.
Sasa baina ya Yohana na Marko, Marko anasema Yesu kasulubiwa saa ngapi? Saa 3. Yuko juu ya msalaba. Yohana anasema hapana, Marko anasema uongo. Yesu alikuwa kotini anahukumiwa saa ngapi? Saa 6.
Saa 6.
Ni Yesu yupi ambaye kwamba aliuawa? Ni Yesu ambaye kwamba alihukumiwa saa 6 akiwa kotini, ama ni Yesu ambaye kwamba wanasema alisulubiwa saa 3?
Ni Yesu yupi aliyekuwa kotini saa 6
Na ni Yesu yupi?
na at the same time saa 3 alikuwa msalabani?
Ni Yesu yupi ambaye
Aidha walimtoa kwa msalaba wakampeleka kotini,
kotini
walimsulubisha kule, wakamleta, aliposulubiwa akafa, wakamleta kotini saa 6 ndio.
akiwa mzoga, sio?
Sasa I don't know, sijui, sielewi namna hiyo.
Kwa sababu saa 3 Yesu tunaona pale Marko anasema yuko msalabani, saa 6 anahukumiwa.
Na ndio sababu Qur'an ikasema wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu.
Wako katika shaka, walisema
Na wale ambao wanasema kwamba akasulubiwa, ukiangalia hili swala lao wako na shaka nalo, hawana yakini, hawana uhakika.
wako na shaka, hawana yakini,
Na ni kweli Qur'ani inathibitika ni kwamba ni kitabu cha haki.
hawana uhakika kabisa. Sasa Wakristo tunawaomba wale ambao mnatazama, tuelezee ukweli, ni Yesu yupi ambaye mnadai kafa na kasulubiwa? Ni Yesu wa saa 6 akiwa kotini, hao ni Yesu wa saa 3 hako msalabani? Salamu alaykum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.